So Diamond Platnumz, talking about show ya Zuchu kesho Mlimani City, story ambazo ziko chini chini zinadai kwamba kuna surprises kubwa nyingi ambazo watu zingine hawajazitegemea, lakini mimi nitakuja straight kwenye hii hapa.
Sana.
Recently hivi karibuni imeonekana kumekuwa na mawasiliano mazuri kati ya wewe na mzazi mwenzako South Africa Zari the Boss Lady, na inaonekana kuna mkwanja umetopa hapo umeweka, kachukua Bentley mpya ya kizazi kichizi. Story ni kwamba pia naye atakuwepo kesho Mlimani City.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana, na kama unavyojua siku ile ni kubwa sana. Nchi nzima jicho lote liko pale, sio tu Tanzania, lakini kila sehemu ambapo muziki wa Tanzania unafika na Wasafi inafika. So kila mtu anatamani kuwepo na kila mtu anapenda kuwepo kuja kumsupport Zuchu. So kila kitu kinawezekana, tusubiri kesho.
Oh yeah.
Wanasemaga anything can happen, so tusubiri kwa ajili ya surprise. Omi, nilikuwa kama una haraka sana leo hivi, afu Bigi anakutuliza kaambia easy, Omi easy. Kwa chochote kinaweza kutokea, cha msingi tu ni Watanzania wanunue zao tiketi, tukutane pale.
Maki red carpet pale. Maana red carpet pale, unajua niko single sasa hivi. Kwa hiyo sijui napita pita na nani. Niko single.
Lakini inaweza kama moja kati ya surprise kesho.
Hata nilipofika hapa Vunja Bei nilipoangalia nikajua kumbe Vunja Bei sio nguo tu. Unaweza kupata na mke hapa. Nimestaajabu wallahi.
Kuna mbuga.
Lakini juzi before juzi kati Dodoma kuna moja kati ya appearance walifanya pale Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliongea ni kwamba sasa hivi hataki tu mahusiano, anataka ndoa, na anatuambia yuko single sasa hivi.
Unaweza ukapata na mke hapa.
Sasa tunajiuliza hiyo ndoa vipi? Na yuko single.
Sasa unajua kitaratibu za dini yetu sisi, ukitaka kuoa sio tu ukae na mwanamke kwanza mzini afu ndo muoane, hapana. Unabaki kuwa single, afu ukitaka kuoa unapeleka barua, unachumbia, taratibu zinafuata kwa unakuwa umeoa. So inshallah niombeeni nipate mke mwema atakayenipenda, atakayewapenda mashabiki zangu, aipende Wasafi, lakini mwenye heri na mimi kupata pesa.
Okay. Inshallah.
So tunaoana tena nafulia, itakuwa mambo gani?
Nyota.
Kizazi kabisa.